Unatakiwa ufunge vile vile, halafu nenda ukarudishe pale pale. Atakapokuja kufungua, akiona tu ndani ya hicho kinu, yaani akijaribu kutazama kwa macho yake, ni kama vile amejichoma mkuki wa sumu yeye mwenyewe, hatoweza kupona tena.
Hivi jamani, kuna taarifa yoyote inaendelea Sakipombogo tangu alivyoondoka?
Hapana.
Bora alivyoondoka. Simpendi Sakipombogo wala nini. Mara cha kike cha wasichana msiingie, mara oh msubiri. Au zangu mnaonaje?
Sisi sote ni binadamu, hatujakamilika. Matatizo tumeumbiwa. Hivyo tunapaswa kupiga goti tumuombee mtu. Tumuombee mtu akipata tatizo. Hatupaswi kufurahi. Ni kweli Sakipombogo hapendi kusikia neno la Mungu hapa shuleni likitajwa. Hapendi kusikia neno la Mungu likitamkwa. Wala hapendi kuona mtu akihubiri neno la Mungu. Akitukuta kama hivi tunahubiri neno la Mungu ni fimbo. Hii yote huenda angekuwa analisikia neno la Mungu na kuelewa kwamba kweli Mungu yupo, yote hayo huenda yasingemkuta. Hata katika Biblia yetu, kitabu cha Luka 10 mstari wa 19. Luka 10 mstari wa 19 na unasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ina maana sisi tukilitia jina la Mungu, hata adui akitukaribia, adui anakuwa hana nafasi, adui anakuwa hana uwezo wa kutufikia. Laiti kama Sakipombogo angejiweka karibu na uwepo wa Mungu, angependa kulitia neno la Mungu, kumuomba Mungu kila wakati, hayo yote yasingetokea. Hii sintofahamu yote hii huenda isingetokea kama angelikuwa analitia jina la Mungu.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Nani ameweza kumwona Ibtisamu hapa kwa siku ya leo?
Hapana.
Hamjamuona. Na mara ya mwisho kuja shule ilikuwa ni lini?
Hata ile siku ya mgomo hatukujamuona kabisa.
Mara ya mwisho ilikuwa Ijumaa. Hata siku Jumatatu tulivyofanya mgomo, yeye hakuwepo kabisa.
Twendeni kwenye chumba cha mtihani.
Ibtisam, niliapa kukulinda mpaka mwisho wa maisha yangu. Nitasimama na wewe siku zote na katika vipindi vyote vile, na kuahidi kuwa bado nitaendelea kulinda kiapo changu. Sitakubali kukupoteza siku zote za maisha yangu. Nitapambana mpaka tone langu la mwisho litakapodondoka. Naamini kuwa nitaendelea kubaki na wewe na wewe utabaki na mimi.
Aha. Aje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 . Ndio. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui,
Mbona umemaliza mapema hivi?
Madam, mimi ni genius.
Yaani mtihani wa kufaa lisali 1.5 umemaliza ndani ya nusu saa?
Mimi ni genius, napoteza muda wangu kwa ajili ya kusoma. Maana nimemaliza mapema mtihani na kupoteza. Alafu mimi kuja kupata chini ya 80.
Eh, hebu toka nje.
Haya, kuna mlango.
Marafiki huwaga hawanuniani. Marafiki huwaga wana join pamoja, wanacheza pamoja, wanazungumza pamoja, wanafurahi pamoja, kila kitu wanafanya pamoja. Hao ndio marafiki.
Sahil, unaenda kuandika historia mpya ya kupotezana na mtu unayempenda. Hii inamaanisha kwamba ulikopenda sio sehemu sahihi, na hii yote ni kwa sababu umeshindwa kutambua thamani ya upendo wangu. Hebu angalia, niliweka rehani kila kitu ili mradi tu kupambania haki yako. Bado nikaingia katika vita na watu ambao siwezi kushinda kwao, ili mradi tu wewe urudi shule. Hiyo haitoshi kueleza hisia zangu juu yako. Haimaanishi mimi kufanya haya yote wewe ni mwanafunzi bora sana hapa shule. Hapana. Au labda mimi siwezi kusoma bila wewe. Ni uongo. Nafanya haya yote kwa sababu ya upendo wangu juu yako. Alafu si vibaya kama utabadilisha mwelekeo, endapo tu utagundua njia unayopita haitakufikisha unapokwenda.
Shemsa, asante kwa sababu ulinipambania. Asante sana kwa wema wako. Mimi nafahamu ni jinsi gani wewe unanipenda. Nafahamu ni namna gani jina langu linatawala ndani ya moyo wako, linazunguka na damu yako, limepenya kwenye ufahamu wako. Nafahamu. Macho yangu yanadhihirisha ni jinsi gani wewe ni msichana mrembo, na hata masikio yangu yanadhihirisha sauti nzuri inayotoka kwenye kinywa chako na kuamsha kila hisia za mwanaume. Lakini mimi kubadili mwelekeo wangu nisimpende tena Ibtisam ni sawa na dunia kubadili mwelekeo wake wa kulizunguka jua. Sijui ni nini kitatokea hapo, labda tuwaulize wanasayansi.
Shemsa Suleiman, sidhani kama nitakuwa nakosea nikisema wewe ni mmoja wa wasichana wanaojitongozesha. Sahil.
Sihitaji kuzungumza na wewe, na usizungumze na mimi, na usijaribu kulifanya hilo kosa, litakugharimu. Ondoka, toka!
MK njoo. Umewezaje kupata majibu ya mtihani wangu wakati najua kichwa chako kidogo kichwa maji?
Madam, watu tunabadilika, watu tunasoma.
Mwenyewe nishangaa. Yaani mtihani wa lisali moja na nusu umalize ndani ya nusu saa. Shika.
Ya nini madam?
Chukua. Nahitaji majibu ya maswali yangu haya mawili. La kwanza na la mwisho. Nenda.
Madam.
MK.
Naam.
Haya. Ni ukweli gani huo unaotaka kusema?
Mimi madam nasema mtihani kanipa Skola.
Skola. Njoo. Kwa hiyo unakujaga staff kwa ajili ya kuiba mitihani?
Hapana madam, mimi sijafanya hivyo.
MK, wewe mtihani umeutoa wapi?
Kanipa huyu huyu madam.
Hapana, muongo.
Mtihani kanipa Skola. Kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani nikausovu kama unavyohitajika. Ndio maana nilipoingia kwenye chumba cha mtihani nikai kumaliza madam.
Wewe mtihani umeutoa wapi?
Hapana madam.
Head boy. Naomba nichukulie bakora nje.
Hapana MK, mimi madam nitasema ukweli. Mimi MK nitasema ukweli madam wangu. Wallahi nasema ukweli. Skola mtihani kapewa na Madam Jedan. Na Sir Jedan alikuwa anamtongoza, sasa akawa anakataa, ndo akampa mtihani wako wa majibu yake ili amkubali. Sasa Skola?
Nifuateni. Nifuateni. Siwezi kuvumilia huu ujinga. Yaani mimi naumiza akili kwa ajili ya kuandaa mitihani ya wanafunzi wangu, nikawapime, afu unakuja kuzidisha mitihani yangu kwa ajili ya tamaa zako za kingono. Na hili sitolifumbia macho. Litafika mpaka kwa mratibu wa elimu. Na hawa ndo watakuwa mashahidi wangu.
Ndiyo madam. Mimi nitakuwa shahidi yako. Nitasema kila kitu nilichokiona.
Hivi ni taaluma gani ya elimu ambayo ulifundishwa unaweza ukampokea second master mbele ya watoto wadogo hawa?
Ni taaluma gani nyinyi?
Aku mimi siwezi kuwa shahidi yake.
Unasemaje wewe?
Nasema sijaona kitu. Madam, mimi nipo pamoja na wewe.
Tokeni. Tokeni. Madam, naomba nisikilize vizuri sana. Kwa namna ambavyo mtu akikutazama anaona wewe ni mmoja kati ya watu wasomi sana. Yaani mimi sijatarajia mtu kama wewe ungeweza kufanya vitu kama hivi. Hivi wewe leo hauielewi tabia ya MK? Ni mara ngapi amezusha kwamba headmaster amefariki? Ni mara ngapi? Anatengeneza matukio yake ya ajabu ajabu tu. Lakini leo eti unakuja kuniface mimi na kuniambia kwamba nimevujisha mtihani wako kwa sababu ya tamaa zangu za kimwili. Yaani kwa msichana gani pale mpaka mimi nikimtaji nikuchukulie mitihani yako wewe nikamkabidhi yeye? Hivi ina maana hao wote ambao wewe ulihisi na kuambiwa kwamba nimewatongoza, nilichukua mitihani yako? Usilete jilazi zako za kimapenzi kwenye kazi. Siku nyingine ukitaka kumfesi mwanaume hata kama akiwa amekukosea, tafuta namna nzuri ya kuzungumza naye, na hapo utakuwa umetengeneza maana halisi ya wewe kuitwa mwanamke.
Ah, Sahil, nilikutumia note. Did you receive?
Yes, madam.
I came to your home kwa lengo la kukuona tu na kukusalimia, kwa lengo la kukuona lakini haukuwepo. Uko wapi?
Thank you. Sikumbuki ule muda, lakini itakuwa sio mbali sana na nyumbani.
But kuna tetesi kwamba wewe ulihusika na kuanguka kwa Sakifombogo hapa shuleni siku. Is it true?
Mimi?
Yeah, you.
Hapana. Sasa mimi nahusikaje na kudondoka kwa Sakifombogo?
Sawa, lakini ulikuwepo shule hiyo siku.
Hiyo siku mimi mara nyingi huwa nakuja shule kwa sababu marafiki zangu wapo shule. Kwa hiyo unakuta nikiwa nyumbani sina mtu wa kupiga naye story. So sometime wanakuja na kaa tu nje ya shule kwa sababu ndio vile najua nimefukuzwa. Muda wakiwa wanatoka tunazungumza, lakini siwezi kuhusika na chochote. Na mimi ni nani yani, na kwa nini nifanye hicho kitu?
Basi sawa, lakini leo kuna kitu nimekuletea. Nimekuletea testi. Nimekuletea testi ya geography. Ninachokuomba, naomba ukaisome kwa utulivu na umakini wa hali ya juu. Lengo langu, kwa sababu wiki ijayo kuna mtihani, basi naomba ukafanye vizuri. Yaani naomba usiniangushe. Nakutegemea sana, sihitaji uwe dhaifu. Ila pia naomba usinifikirie vibaya. Kujali tu na kukusaidia.
Kwanza nashukuru sana kwa kujali kuhusu mimi, lakini mbona utakuwa haunisaidii chochote hapo?
Sahil, nimekupatia mimi mwenyewe hizi notes. Wasiwasi wako ni nini?
Sina wasiwasi, lakini naona naenda sasa kupoteza maana lile neno mtihani, na naenda kupoteza lengo la mimi kuingia kwenye chumba cha mtihani, hali ya kuwa nina majibu tayari ya huo mtihani. Usinifikirie vibaya pia.
Madam, wanasema penye miti hakuna wajenzi. Unaweza kanipa hata mimi.
Nikupe nini?
Si yako kamtihani bwana? Au unasemaje?
Nenda darasani.
Na?
Nenda darasani. Wewe.
Eh?
Nenda darasani. Huyu yupoje huyu?
Hivi umekuwa mtoto kiasi gani kiasi kwamba hauwezi kulinda siri ya mtu? Unajua kwa namna jinsi ulivyo, mtu anaweza kukuamini sana na kupatia siri yake. Sijajua ni kitu gani ambacho kimekukuta ukavujisha mtihani wangu.
Sawa, MK alinikuta nikiwa na marafiki zangu akaniita, akaniomba ule mtihani. Na nilitishia kwenda kusema kwa Madam Safi. Sikuwa na jinsi, ilinibidi tu nimpe.
Tayari ameshajua. Unadhani kitu gani ambacho ulikikwepa? Yaani unashindwa kulinda kile tulichokubaliana kwa sababu ya kumwogopa MK. MK ni nani?
Naomba nisamehe sawa.
Unaomba msamaha dhati kweli? Na uko hivyo. Mbona hauonyeshi kama ni binti ambaye unatamani kusamehewa hivi? Okay. Unajua nimeitengeneza nafasi nzuri sana kwa ajili yako. Lakini kwa hicho ulichokifanya, yaani sijui hata nifanyeje kiukweli. Next time kama utarudia tena katika hili, siwezi kukusamehe.
Naomba nisamehe sawa.
Nakusamehe, lakini kwa sharti moja tu. Utakuwa na mimi siku nzima ya leo. Yes. Itakuwa adhabu yangu nzuri kwa ajili yako.
Waone.
Wewe njoo. Vimacho vyako vinaonekana vya wizi wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Queen.
Ah. Queen wewe. Inaonekana unataka kunibia mimi. Alafu nyinyi watoto 2000 mna makusudi sana kututega tu. Sisi tuna familia. Madam vipi?
Salama tu. Na shida ya kijana mmoja anaitwa Sahil.
Sahil? Una shida naye gani?
Nina shida naye kubwa sana. Kama unavyoniona hapa nilipo mimi sioni, na yeye ndo msaada kubwa sana kwangu. Nikimpata yeye mimi napona. Nakuomba, naomba nisaidie.
Sahil yupo darasani na sisi haturuhusu watu kule kwenda.
Basi sawa, mimi sitaondoka hapa mpaka nimpate huyo kijana, maana yeye ndo solution sana kubwa kwangu. Siondoke.
Sawa, kaa hapa. We Queen, nenda darasani kwa kina Sahili, mwambie Sahili kuna mgeni wake anamsubiria hapa. Na kama yupo kwenye kipindi, uje kulipa taarifa ili nimwelekeze aende.
Hivi jamani, Sakipombogo kweli atapona? Mimi siamini kama Sakipombogo atapona. Maana alivyopooza mwili yote. Hakutana na kubwa kuliko.
Anaweza akafa huyo.
Bora tu afi, maana mimi hata kifundisha sielewi. Wewe tena. Twende.
Amna, tanguleni, mimi nakuja.
Babangu. Baba.
Mm?
Bado hajaja tu jamani.
Kuwa na subira madam, atakuja tu.
Nitakaa hata saa ngapi hapo? Mimi nikitaka nimpate tu Sahil. Maana Sahil ndio kila kitu kwangu mimi. Bila yeye mimi siwezi kufanya chochote. Nitapona nikimwona yeye, ninapona. Nitakuwa mzima leo hii. Ndio maana hapa hata sitoki. Baba, hapa mimi sitoki sasa.
Usijali madam, atakuja tu.
Namsubiri. Shida tu hizi jamani. Mimi akija nitamwambia kila kitu babangu, kila kitu nitamwambia. Namwambia kila kitu.
Wewe Zanura, wewe kwa chakula nyuma utembea tangulia.
Mimi nimepita tu shortcut.
Jamani, nimekutana na mbibi kavaa sare kuanzia kofia mpaka mkoba. Alafu bibi yako hapo kageuka kuwa paka.
Ah. Bibi kageuka kuwa paka.
Eh,
Hujawahi kuwa serious wewe bwana.
I swear na hapa. Naomba mpaka mchanga, twendeni mkaone serious. Twendeni jamani.
Nyie msimwamini MK.
Wewe twende. Twendeni bwana tukaone. Sio nikwambie.
Twende tukaone.
Mimi uombea siwezi kuacha hivi hivi, lazima nikashuhudie. Wewe twende.
Hapana.
Wewe twende tukashuhudie.
Sahil mwenyewe huyo. Sahil, huyu madam hapa ni mgeni wako, haoni.
Sahil, naomba niponeshe. Najua wewe ulimponesha mama nani. Bila mimi siwezi kupona. Wewe ni kila kitu Sahil. Na ndio maana nimekuja hapa shule kukusubiria wewe. Sahil, nipo chini ya miguu yako.
Nakuomba mwanangu, nisaidie. Wewe ndio tiba yangu mimi, naomba Sahili mwanangu, mimi nimekukosea. Sahili, sirudi tena tena. Sahili, nimekoma mwanangu.
Mama Doris, wewe sio kipofu, umetumwa na Kipombogo.
Eh?